الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1447، katika darsa ya risala Aqidat al-Imam الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na kusoma maelezo ya maneno ya al-musannif rahimahullah. قال: وأرى الجهاد ماضيا مع كل إمام برا كان أو فاجرا، وصلاة الجماعة خلفهم جائزة. Tukataja katika maelezo ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala aliposema walakin al-jihada lahu shurut. Jihad fi sabilillah ni ibada tukufu adhimu katika dini ya Uislamu, lakini ibada hii ina masharti. Lazima masharti hayo yapatikane ndio isihi ibada hii tukufu. Jana tuligusia sharti la kwanza, an yakuna bilmuslimina quwwa, wawe Waislamu wana nguvu, yaqwauna biha ala jihadi al-kuffar, wana nguvu ambazo waweza kwa nguvu hizo Allah alizowapa kupambana na kufara. Na ikiwa hawana nguvu basi wafanye subra na kuendelea kufanya da'wa mpaka atakapowapa Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wa kuingia na kupambana. Na leo biidhnillah ta'ala tajaribu kumalizia kuanzia shartu thani. قال حفظه الله تعالى: الشرط الثاني أن يكون الجهاد تحت راية يعقدها ولي أمر المسلمين. Katika masharti ya jihad fi sabilillah, iwe jihad ile iko chini ya bendera atakayoweka kiongozi wa Kiislamu. Na maana iwe chini ya bendera si kile kitambara kinachowekwa bendera, la, bimaana lile jeshi awe ameliandaa kiongozi wa nchi, kiongozi wa Kiislamu, aweke komanda wa jeshi ni nani na nani watakaokwenda katika jihadi ile, bimaana kuwe na nidhamu aliyoiweka kiongozi. Walaysa kullun yujahidu wa kullun yuqatilu, sio kila mmoja aingia apigana, la. Wa kullun yukawwinu lahu jamaa, kila mmoja aunda kundi lake. Hao waunda kundi hili, wakikosana na wenzao waunda kundi lingine, na wale wakikosana na hao waunda kundi lingine. Mwisho haya makundi ukiyatizama makini ni makundi ya kigaidi. Ndio mkaona haya makundi leo mnayoyaona, kundi hili laitwa Al-Qaida, kundi lingine sijui wajiita nani, Daesh, mikundi ya magaidi haya ambayo haijulikani bendera ya vita nani ameiweka. Hao wakikosana na hawa waunda kundi lao, wa hakadha kullun yukawwinu lahu jamaa. Hadha la yajuzu fi al-islam, jambo hili halijuzu katika Uislamu. يقول الشيخ الفوزان: هذا ضرر على المسلمين أنفسهم قبل أن يضروا الكفار. Haya ni madhara mwanzo kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe kabla ya kufikia kuwadhuru makafiri.
Lianna almuslimina yatanaharuna fima bainahum, sababu ikitokea namna hii utakuta kuwa Waislamu mwisho wauana wao kwa wao. Kullu wahidin yuridu an yakuna huwa alladhi yadhfaru bin natija, kila mmoja ataka awe yeye ndiye amejishindia natija. Bimaana kwa mfano imetokea wameshinda, ni nani atakayetawala katika makundi hayo? Wajuriba hadha fi isabatin qatalat al'aduwa falamma inhazama al'aduwu wandahara taqatalu fima bainahum. Na jambo hili lishawahi kutokea, jamaa wakaunda makundi mbalimbali, kisha yale makundi yakaingia katika vita, wakapigana na adui yao mpaka wakamuondoa yule adui. Alivyoondoka yule adui na kushindwa, wakaanza kupigana wao kwa wao. Kullun yuridu an yakuna huwa alladhi ya'khudhu as-sulta, kila mmoja atakaye ndiye achukue uongozi, awe ndiye kiongozi wa nchi. Hadha natijatu annahum ma qatalu tahta rayatin wahida wa tahta imamin wahidin, na hii ni natija ya kuwa hawakupigana chini ya bendera moja, chini ya kiongozi mmoja. Wa inma tafarraqu ila isabatin wa jamaat, walifarikiana makundi mbalimbali, kila mmoja na kundi lake. Fala yajuzu hadha fi alislam, la budda an yakuna aljihadu tahta rayatin muwahhada. Jambo hili halifai katika Uislamu, lazima katika jihad fi sabilillah Waislamu wawe chini ya bendera moja, chini ya kiongozi mmoja. Hapa mtarudi kidogo katika tarehe ambao ni tarehe muasir tulioishi sisi. Hili jambo analozungumzia Sheikh Al-Fauzan, azungumzia jambo ambalo limetokea katika nchi ya Afghanistan. Haya anayoeleza hivi ndivyo ilivyotokea katika nchi ya Afghanistan. Afghanistan ni nchi ambayo imekumbwa na vita katika tarehe yake kwa miaka mingi sana, na kulikuja wakati Mrasia au Mrusi, haswa katika ile miaka ya 80 kule, alikuwepo pale Afghanistan na akawa achukua mali ghafu ya Afghanistan. Bimaana katika nchi ile kuna khairi nyingi Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika ardhi yao ya madini mbalimbali, wako pale wachukua, ni kama wakoloni wameingia pale wachukua kwa nguvu na balaa nyingi walizokuwa wakizifanya pale. Katika hali kama hii, wale wenyeji wa Afghanistan wakaanza kuunda makundi makundi kupambana na Mrusi ili wamuondoe katika nchi yao. Na hapa kukazuka makundi mbalimbali, ikiwemo lile kundi ambalo sasa hivi ndio la tawala la Taliban. Kulikuwepo na watu, kila mmoja alikuwa na kundi lake, kina Hekmatyar, walikuwa makundi mbalimbali. Almuhim, walivyokuwa wakipambana na Mrusi, na asli ya jihadi ya Afghanistan, ukianza ni nani aliyeanza mwanzo kabisa kupambana na Mrusi, utakuta kuwa aliyeanza mwanzo ni Sheikh Jamilur Rahman Al-Afghani Salafi. Yeye ndiye mtu wa kwanza alianza kupambana na Mrusi katika nchi ya Afghanistan. Na huyu bwana alikuwa ni mlinganizi wa sunna, akawalea vijana katika sunna, akawasomesha dini polepole mpaka alipoona sasa hivi wako tayari katika sehemu inayojulikana kama Kunar, wakamvamia Mrusia katika kaida au base ambao walikuwa wameiweka kule, wakaweza kumuondoa Mrusia akakimbia, wakavamia wakamuondoa Mrusia. Ni kisa kirefu. Walivyomuondoa Mrusia, wakasimamisha sheria ya Kiislamu katika wilaya inayojulikana kama Kunar. Wale wengine ambao leo ndio wazungumzwa, walivyoona kumbe hili jambo lawezekana, ndio wakaamka. Lakini ikawa kila mmoja aunda Jamaa, kundi lake, kisha upande wake iwapigana katika ule upande aliyoko. Kwa yakawa makundi kadhaa. Mwisho wa kwisha wakakubaliana kuungana, isipokuwa Sheikh Jamilur Rahman hakukubali yeye kuungana na watu ambao ndani yao kuna ubadul qubur, ndani yao kuna mjikhurafi, ndani yao kulikuwa na mashia. Ili jambo akawa wao wamejiweka kando nalo. Kiufupi, Mrusi walimuondoa Afghanistan. Walipomuondoa Mrusi Afghanistan, sasa alikuwa tuwinda swara sote, tushampata. Nani atakula mkia na nani atakula mguu, nani atakubali kula matumbo? Kila mmoja ataka katika yule mnyama apate nafasi kubwa zaidi. Kwa ikabakia sasa ni kila mmoja ataka awe yeye ndiye mtawala. Na huku yuko Sheikh Jamilur Rahman Kunar, na wao waona kuwa hatari kubwa kwao ni huyu hapa huyu, manake huyu ajifanya sana mtu wa sunna, hataki kuchanganyikana na wale watu wengine. Kwa mwanzo wakaanza na Sheikh Jamilur Rahman. Sheikh Jamilur Rahman rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, kama nilivyowatajia, alikuwa ni mwanachuoni wa sunna, sajulikana kama Sheikh Jamilur Rahman as-Salafi. Akawa yeye ameeneza madaris, afundisha sunna na kufundisha ad-da'wa as-salafiyya, vijana wahifadhi Qur'an, ajishughulisha sana katika masala ya ilmu. Lakini pia yuko katika vita, sababu wilaya ya Kunar walikuwa wamesimamisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, jamaa wakapanga wakamuua Sheikh Jamilur Rahman. Ni kisa kirefu, lakini Sheikh Jamilur Rahman rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, kwa heshima aliyokuwa nayo kwa Waarabu, kwa sababu alisaidiwa sana na nchi za Kiarabu haswa Saudia, akawaambia watu wake, akipita Mwarabu msimpeksheni, ni kumdhalilisha, na hawa watu ni ndugu zetu, wametusaidia, si sawa hivyo. Kwa ikawa wakipita Waarabu hapeksheni, kwa sababu julikana huyu ni mtu wetu, yuko pamoja na sisi. Akatumwa kutoka katika upande wa Usama bin Laden, yule gaidi mkubwa kule. Wakapanga njama wao, wakatuma kijana wa Kimisri wa Kiarabu, akapita kule, ameweka bunduki kiunoni, akapita akaomba kuonana na Sheikh Jamilur Rahman. Kuna kitabu kizuri sana, mara nyingi nawatajia ikhwa wakisome, As-Safahat al-Matwiya hawla al-Jihad al-Afghaniya. Nenda kisome kitabu, utapata maelezo mengi yanayofungamana na jihadi ya Afghanistan na ile ghadr na khiana ambao wameifanya haya makundi ya kigaidi dhidi ya salafiyin. Yule kijana akaenda katika siku ya Ijumaa, Sheikh Jamilur Rahman ajiandaa kwa ajili ya khutba ya Jumaa, akaambiwa asubiri. Kakaa pale nje ya nyumba yake amsubiri katika sebule pale, akawekwa vizuri, amekaribishwa. Kakaa pale akaanza kusoma Qur'an kama vile Khawarij walivyo. Kakaa pale yosoma mpaka alipotoka Sheikh Jamilur Rahman, yuelekea msikitini kwenda kutoa khutba ya Jumaa na kuswalisha. Kijana akasimama kama yuwataka kumfanyia muanaka, kumkumbatia Sheikh Jamilur Rahman, akampiga risasi tatu za kichwa. Akampiga risasi tatu za kichwa, akammaliza pale pale. Na jamaa pale wakampiga pia risasi wakammaliza, wale mabodyguard waliokuwa pale karibu. Kiufupi hivi ndivyo walivyomuua Sheikh Jamilur Rahman. Na Sheikh Muqbil ana risala nzuri yaitwa Maqtalu Sheikh Jamilur Rahman al-Afghani, pia waweza kuisoma, ameeleza masuala hayo. Walipomuua Sheikh Jamilur Rahman, kwa kweli ile nguvu ya Ahli Sunna ikapungua sana, sababu anapouawa yule kiongozi, mara nyingi hawa walioko chini kule kupata nguvu ya kuweza kusimama tena ni kazi kubwa sana. Qaddara Allahu ma shaa faal, wakaweza kutawala mpaka wilaya ya Kunar, na ndio mpaka mkaja mkasikia karibuni mambo yaliyopita yakapita, mpaka leo watawala pale nani? Taliban. Na ukitaka kujua kwa nini Sheikh Jamilur Rahman alikuwa hataki kushirikiana na hawa watu, wewe tazama siku zile walipotangaza kuwa Kitabu Tauhid hakiruhusiwi kusomeshwa katika nchi ya Afghanistan. So Muhammad Abdul Wahhab ndiye anayeleta ugaidi. Allahu musta'an. Almuhim, haya anayozungumza hapa Sheikh Al-Fauzan ameyazungumza kwa kifupi, lakini kuna mambo mengi yalipita katika nchi ya Afghanistan. Yale makundi mbalimbali mwisho yakaanza kugeukiana wao kwa wao, wakaanza kuuana, kupigana. Kwa kulipita na kipindi kirefu huku nyuma cha watu kuuana wao kwa wao katika nchi ya Afghanistan. Nasallallahu alaihi wasallam. Na hii ni natija ya kuwa walikuwa hawako chini ya bendera moja, hawako chini ya kiongozi mmoja walivyokuwa wakipigana. Sheikh asema walihadha qala Sheikh wa ara aljihad madiyan ma'a kulli imamin. Unaona, jihadi itaendelea kuwepo, bimaana si mansukh, haijafutwa hukumu yake, lakini ma'a kulli imamin ay imamun lilmuslimin yaquduhum wa yunadhimuhum wa yushrifu alayhim, kiongozi wa Kiislamu anayewaongoza na kupanga nidhamu yao na kuwatizama na kuwasimamia. Wayuiddu al'uddata wa yusallihuhum, na yuandaa maandalizi katika maandalizi ya jihad fi sabilillah na kuwapa silaha. La budda an yakuna aljihadu tahta rayati al-imam wa biamrihi hatta yanjaha aljihad. Ni lazima iwe jihad fi sabilillah chini ya bendera ya kiongozi wa nchi, na tena kwa amri yake ndio ili jihad ifaulu. Na ndio tumetaja katika vikao vilivyopita sababu ya kutofaulu na kufeli haya makundi ni kwa sababu ya kukhalifu njia aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na mafunzo aliyotuachia katika jambo la jihad fi sabilillah. Sheikh asema amma idha kana biduni imamin wa biduni rayatin fa innahu yaulu ila al-fashali fi nihaya. Ama ikiwa jihad bila kiongozi anayeongoza na kuelekeza, wala hakuna bendera yani wanaoifuata kiongozi, basi mwisho wa kwisha jihadi ile itafeli, itafeli, haiwezi kufaulu. Faqawluhu ma'a kulli imam dalla ala annahu yushtaratu wujudu al-imam alladhi yuqatalu tahta rayatihi. Hapa Imam al-Mujaddid aliposema ma'a kulli imam, inaonyesha kuwa ni sharti kupatikana kiongozi ambaye watu watapigana chini ya bendera yake, si kila mtu waunda kundi lake wakaleta uharibifu katika ardhi. Wallahu almusta'an. Qala wala yushtaratu fi al-imam an yakuna barran 100%, wala sio sharti kwa yule kiongozi awe ni mwema 100%, hakosei, la. Mithlu Abi Bakr wa Umar. Alhamdulillah, yahdikum subhanahu. Yani sio lazima yule kiongozi awe kama mfano wa Abu Bakar na Umar, yani lazima awe kama Abu Bakar na Umar wa Uthman wa Ali wa Umar ibn Abdul Aziz wa sahaba, awe kama Uthman, awe kama Ali radhiyallahu anhum, au awe kama Umar ibn Abdul Aziz, awe kama sahaba. La yushtaratu an yakuna al-imamu safiyan laysa fihi naqsun, sio sharti kwa yule kiongozi awe ni msafi, hana upungufu wa aina yoyote. Hili liko katika fikra tu za watu, eti kuna kiongozi ambaye hakosei. Hili liko katika fikra za watu, lakini ukweli wa mambo hakuna kiongozi atakuja ambaye hana matatizo, hakosei, hakuna hilo. Kwa hivyo yawa vipi? Bal walau kana fajiran, hata kiule kiongozi wa Kiislamu labda ni muovu, yani fasiqan, ni fasiq, fisquhu lam yasil ila hadd al-kufr, maadamu ufiski wake haujafikia katika kukufuru na kutoka katika Uislamu. Fa idha baqiyat imamatuhu fa innahu yabqa lahu salahiyatu al-jihad wa yuta'u fi al-jihad. Maadamu amebakia yeye ni kiongozi, basi yafaa mtu kama huyu kuingia chini yake katika jihad fi sabilillah na atatiiwa katika jihad. Wa yusalla khalfahu, na watu watasali nyuma yake. Li'annahu muslimun walau kana asiyan, kwa sababu ni muislamu hata akiwa amefanya nini, ni asi. Walau kana fasiqan, hata akiwa ni fasiq. Walau kana jairan wa dhaliman, Hata akiwa yule kiongozi ni dhalim. Lianna almaslahata fi aljamaati arjahu min almaslahati fi at-tafarruq alayhi wal-ikhtilaf alayhi, sababu yale maslaha yanayopatikana katika watu kuwa kitu kimoja ni makubwa zaidi kuliko maslaha ya watu kufarikiana, bali hakuna maslaha yoyote ya watu kufarikiana. Na wewe angalia kitu kimoja, katika nchi yoyote ambayo wale raia hawakuwa kitu kimoja chini ya kiongozi, basi mambo yao hayawezi kufaulu, bali mara nyingi utakuta mambo yao yafeli. Ukitizama zile nchi ambazo zimelelewa katika tamarrud, bimaana kiongozi leo aweza kuja na mswada akasema tutajenga barabara kuanzia mahali fulani mpaka mahali fulani, kisha kuna watoto wa miaka 18 19 wakafanya maandamano, wakasema tutaki barabara. Ehe, nyinyi mlikuwa mnataka nini? Ah, sisi tulikuwa tunataka maram. Kwa nini bwana? Hizo pesa nyingine tabiri utuganyie tule, mfano hivyo. Ah, katika ile nchi sasa siasikilizi yule kiongozi, basi atawekea maram ile kiongozi, hapo zilibakia wagawanyie mule, mfano. Itabakia ile nchi haina maendeleo hata siku moja, sababu wale raia hawamsikilizi kiongozi wao, hawako chini ya yule kiongozi, na pengine yule kiongozi kile anachokifanya ni kwa maslaha ya wale raia, lakini ikiwa hawako chini yake bali wafarikiana na yeye, haiwezekani ile nchi kuendelea. Na leo ndio utaliona hilo katika nchi yoyote ambayo raia hawako pamoja na viongozi wao, nchi ile haiwezi kuendelea, bali itaenea fujo na balaa na faudha katika ile nchi isoisha. Na hili jambo nyote mwaliona katika ulimwengu wa sasa. Subhanallah, kitu kizuri cha ulimwengu wa sasa ni kuwa vyombo vya habari kama vile Al Jazeera, kama vile BBC, kama vile hivi vyombo ambavyo mnavijua CNN, hizi channel hizi ni channel za fitna. Hawa kazi yao ni kwenda katika nchi fulani, kisha waanze kumsakama yule kiongozi, kisha walete kashfa, zaweza kwanza kweli zile kashfa, na mara nyingi za uongo, wamsingizie yule kiongozi amefanya kadha amefanya kadha, ili kuhamasisha wale raia dhidi ya viongozi wao. Na mfano mzuri mnao Sudan. Jana sijui juzi nilikuwa namueleza mmoja katika ikhwa, wajua Sudan ilianza vipi mapinduzi? Miaka 7-8 hivi iliyopita. Alisimama kijitoto kimoja cha kike, nafikiri yule hakupata mume, yani angemtukua Msudani mmoja akamuoa, akamtia nyumbani, akamweka vizuri, akamzalisha watoto wawili watatu, akamshughulisha kule nyumbani. Lakini kijitoto cha kike akijaolewa, kimekosa mume, kimesimama kile kijitoto kikaanza kuzungumza dhidi ya serikali. Basi hizi channel nilizozitaja na nyinginezo zikamlamea, zikampamba yule mtoto wa kike kuwa ni shujaa, kuna mfano wake na hivi na hivi, ikawa kila anachokisema asikilizwa. Shaab bana, shaab nzima wamekaa wasikiliza kitoto cha kike kuwaambia watoke kwenye maandamano, na wakatoka. Fujo likaenea Sudani, CNN, Al Jazeera na wengineo, lete habari, onyesha watu vipi wataka uhuru bwana, mpaka wakampendua Al-Bashir. Al-Bashir kafungwa, mwisho kaambiwa anguke, awache uongozi, akafungwa. Nchi ikaanza fujo. Na wauliza kile kijitoto cha kike kiko wapi sasa? Zile zile channel za habari zile zaja kutuletea watu wa Sudan wafanandaa, wauawa, vita, vishi. Wale wale waliokuwa wakitia fitna ili nchi ianguke, wale wale ndio leo sasa walalamika kuwa hizi nchi zina njaa, zina shida, ulimwengu wajifanya hawaoni. Si mngewawacha vile vile katika hali yao walikuwa kila vizuri wakilala. Miaka zaidi ya 7 Sudani iko katika siraa na vita na mvutano mpaka leo. Na nawaambieni kitu kimoja, kuangusha nchi ni sahali sana, lakini kuijenga tena upya miaka mingi sana. Itachukua miaka mingi sana kurudi vile ilivyokuwa.
Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu ameishi akaona. Sasa hapa ndio utajua kuwa sheria ya Uislamu ni sheria iliyonyooka kabisa, inaoangalia maslahi ya wanadamu, inaoangalia maslahi ya watu wanyonge. Ni kweli aweza kuwa yule kiongozi ni dhalim, hakuna mtu akataa. Aweza kuwa yule kiongozi ajipendelea yeye. Yani hivi nikwambie hivi, hawa jamaa hawa wanaotoka nje ya taa ya viongozi kwa maandamano wataka hivi, wewe babako nani? Wewe babangu rais. Atakamuone yule mtoto ambaye babake ni rais anketi kwenye basi ashikilia lile chuma la juu anuka kikwapa kama yeye. Yani mtoto wa rais awe yuwakaa na yeye kwenye mabasi apata tabu, afanya hivi. Hii si ni obvious tu kibinadamu. Huyu babake rais atakuwa na gari nzuri, dhalika fadlullah yuti man yasha. Atakuwaje sawa sawa na wewe? Ndivyo ilivyo katika tarehe. Utakuta mtu ati huyu mfalme kisha mtoto wake yuko na nyinyi huko mwahasul kama wanavyosema, eti angoja matatu ngapi 20 amina 10. Mtoto wa rais. Wewe utarajia hivyo? Akili yako wewe itakuwa ina uji huko kichwani. Ikiwa wafikiria kupata rais huyo, wala hutompata maisha yako. Wewe ukiwa rais, wewe unaisema hivyo, wewe ukiwa rais hukubali mtoto wako akae hivyo. Ah, mwanangu wewe wapeleke utamwekea dereva, utamtafutia gari zuri, utamtafutia shule nzuri, ni jambo la kawaida. Sasa una lazima yule rais yule aje, kwa nini uko kule bwana? Aje na pikipiki atakupitia naye, basi mimi ndo rais wenu, aje na pikipiki. Akili yako nzima wewe. Rais gani wa dunia, wa nchi gani atakuwa hivi? Ama nyi hamuoni wanakula pesa, ampita na magari makubwa hapa, wataka apite na mkokoteni ndio ujue huyu rais. Akili za watoto hao sasa, akili ndogo yani. Mtu akaa chini afikirie, hafikirii yale maslahi makubwa yanayopatikana katika kuwa na amani katika nchi, watu wakafanya mambo yao ya kawaida ya kidunia, biashara zao zikienda vizuri. Ataka rais ambaye kila siku akiamka asubuhi ampelekea shilingi 50 na 100 ampa nyumbani. Ndugu yangu, rais huyo hutompata hata kwa ndoto pia waweza kupigwa makofi wewe, ataka rais huyo hakuna huyo. Hakuna rais huyo. Ati kila siku ukiamka nyumbani kuna mtu akugotea mlango. Koko nini? Amka bwana. Rais ankupa 1000 Ilala. Wapi? Unaona wapi hiyo? Hakuna vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni mpaka wewe uwe na subra, ufanye kazi na ushukuru kuna amani katika ile nchi. Ha bwana, badilisha uongozi, uletewe uongozi wa nani? Hakuna malaika ataletwa aje kutawale wewe. Utatawaliwa na kama wewe. Hafu mimi nitaka kuambia hawa vijana, mfano hawa wanaotoka kwenye maandamano, wewe wafikiria akiondoka yule kiongozi utachukuliwa wewe mwenye kichwa kibovu cha bangi ufanywe wewe ndo kiongozi? Atakuja mzee mwingine kama yeye yule ambaye ana hikma, pia mtasema hamumtaki. Hakuna atakayekaa pale kwenye kiti atakuwa yuwaridhisha watu wote katika ile nchi. Sasa ni watu wafanye subra tu, maadamu kuna amani, watu wafanye shughuli zao kama kawaida. Alhamdulillah, hii ni neema. Kwa hata akiwa yule kiongozi ni muovu, watu watamtii kwa maslaha ya kuwa katika kukaa chini ya yule kiongozi kwa kitu kimoja, maslahi yake ni makubwa zaidi. Ama watu wakifarikiana, basi hata ule utajiri wa ile nchi utakuwa waliwa na watu wa nje, hata si nyinyi wananchi. Na mimi nawapeni mfano mzuri wa Kongo. Kongo ni nchi ya Kiafrika ambayo ina madini gani hakuna Kongo? Ukizungumzia dhahabu, ukizungumzia almasi, ukizungumzia vitu gani, kila kitu takriban iko kule. Ukija katika mwitu, mbao wanazozitoa watu kule, miti wanaoikata, lakini jamaa haweshi fitna baina yao. Sasa utakuta nchi za kimagharibi zaingia, zachukua dhahabu, zafanya nini, wengine mpaka huondoka, huingia na kutoka, hata ile serikali haiwezi kuwafanya chochote. Na subutu serikali ije iseme kitu, ikisema tu yule kiongozi auawa, asimama mwingine. Lazima uwe ni kijidumia sanamu mbele ya hao wa magharibi, ndio utabakia. Na yule kiongozi akiangalia hivi akuta raia hakuna wanaokuwa na yeye, Kila mtu ataka yeye amuone yule kiongozi mbaya, kwa hatuwezi kukubali kuwa chini yake. Sasa hakuna support yoyote ninayopata kutoka kwa raia wangu, basi wacha mambo yaendelee tu hivi, atapewa kitu kidogo anyamaze. Na hivi ndivyo watu wanavyokaa. Kisha sema yuwala, si wako wengine wala waje kutoka nje wakila wakienda. Na nchi za kimagharibi hatari sana. Serikali ya nchi yoyote ambayo ndani yake kuna madini wanaoyataka wao, isipowapa wao, basi watawatumia ghaugaiyin, hawa hawa wenzetu na ndugu zetu walioko na sisi hawa ndo watatumiwa kuipendua ile serikali ili kuwe na faudha katika ile nchi, waingie waanze kuchukua madini yenu na nyinyi hamtafaidika na chochote. Na hawataki kuwaona nyinyi mmekaa na amani, sababu mimi nauza silaha, mkikaa na amani mtapigana lini hata mnunue? Kwa mfano nauza unga wa sima, mtakuja mkisikia ndaa mtanunua. Sasa mimi nauza machuma, silaha, watu watanunua vipi kama hakuna vita? Kwa mwatiliwa fitna baina yenu, mwapigana, hakuna amani katika nchi. Kisha wao wao watakuja kuambia sisi tuuza silaha. Okay, muuza silaha vipi, bei gani? Muone ile migodi ya dhahabu ile, tupeni sisi, tutawapa silaha. Yani sisi kazi yetu kutoa dhahabu Afrika na almasi na vitu vyenye thamani ili tuchukue silaha tuuane. Kazi yetu sisi kuuana tu. Kwa nini amwambie bwana kaa nazo hizo silaha, sisi tutachukua dhahabu yetu tuuze tule, tukae na amani kwetu, nchi yetu tuiendeleze. Hakuna mambo hayo. Sasa haya kweli yataka wewe uwe na rocket science ndio uelewe, si mambo ya kawaida tu. Hiyo tamaa ulionayo wewe utakufanya nini? Tamaa mpaka kuwaua ndugu zako, kuondoa amani katika nchi, kitu gani cha kutosheleza wewe? Ndio mambo yanayoendelea leo. Watu wakatoka nje ya taa ya viongozi wao, kukawa hakuna tena umoja katika nchi, watu wakachafua nchi zao, mwisho wa kwisha kila mmoja mkimbizi, aikimbia ile nchi ambayo amezaliwa. Sheikh asema mrefu haya, hadhihi mas'alatun adhima yaghfulu anha kathirun min alhamasiyin alladhina laysa lahum fiqhun fi ad-din. Haya ni mas'ala adhimu haya, hizi shurut za Jihaad fi sabilillah na kumtii kiongozi, masala makubwa wameghafilika nayo wengi katika watu wa hamasa, hamasa zisizokuwa na elimu, ambao hawana ufahamu wa dini. Yaquluna kaifa nuti'uhu wa huwa fasiqun wa huwa asin, vipi tutamtii na ni fasiqun, mtu afanya maasi ya bana, tutamtii vipi sisi? Aljawabu nuti'uhu lilmaslahati al'amma, sisi tutamtii kwa sababu kuna maslaha yatakayoenea watu wote chini yake. Wartikabu akhaffi ad-dararaini lidaf'i a'lahuma matlubun fi al-islam, na mtu ikiwa kuna madhara mawili, kuna madhara ambayo kidogo yana afadhali na haya mengine ni makubwa zaidi, basi mtu akiwa hana njia, hana option, lazima afanye moja katika ya mawili, atachagua yale madhara ambayo kidogo yana afadhali, atayawacha yale ambayo yana madhara makubwa zaidi. Sisi hatusemi kuwa si madhara kumtii kiongozi dhalim, yako madhara pale ni dhalim, lakini kutoka njia taa yake madhara ni makubwa zaidi. Kwa afadhali tubakie naye akiwa ni dhalim kuliko tumuondoe kisha tuanze kuuana sisi kwa sisi, kukakosekana amani. Wadar'u almafasid muqaddamun ala jalbi almasalih, kuzuia mafsada, kuzuia mambo mabaya kutokea hutangulizwa juu ya nini? Juu ya kuleta maslahi. Sema la, kuna maslahi yatapatikana sisi kumuondoa huyu, lakini kuna na madhara. Sasa sisi tuzuie yale madhara. Walmuslimuna qatalu ma'a al-Hajjaj wa ma'a Yazid ibn Muawiya wa hum fusaqun fi jam'i al-kalima. Asema na Waislamu walipigana chini ya bendera al-Hajjaj ibn Yusuf na Yazid ibn Muawiya. Sheikh asema na hawa walikuwa ni fusaq. Hajjaj alikuwa ni muuaji, lakini ili lile neno lao liwe moja, watu wawe kitu kimoja. Bal kana hunaka sahaba fi rayati Yazid ibn Muawiya fi ghazwat al-Qustantiniya, bali kulikuwa na kikosi cha jeshi na walikuwepo masahaba wakapigana chini ya Yazid ibn Muawiya. Minhum Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Abu Ayyub al-Ansari kwa nini amezikwa kule Uturuki kule?
Alikufia kule katika ghazwa ya Konstantinia. Tena waqatalu ma'a al-Hajjaj wa huwa ma'rufun bidh-dhulm. Hajjaj bin Yusuf ajulikana kwa dhulma, ameua zaidi ya watu 120,000. Muuaji, si kuwa wana ule aua hajali, na wajua kuwa huyu ni muuaji. Fahuwa dhalimun fatikun batishun, ni dhalim, alikuwa muuaji, aua watu wengi sana. Lakin liajli maslahati alislami walmuslimin, lakini kwa sababu ya maslaha ya Uislamu na Waislamu. وتغتفر المسألة الجزئية في مقابل المصلحة العامة الكلية، هذه قاعدة في الإسلام. Yale masala haya ambayo ni juz'ia, huyu Hajjaj kweli ni muovu, lakini ukitizama kuna maslaha yanayoenea Waislamu wote katika kumtii. Kwa hivyo lile kosa lake tutalifungia macho ili kupatikane haya maslaha ya nchi nzima ya Kiislamu. Na kwa kweli walimtii Hajjaj bin Yusuf na futuhati nyingi sana zikafanyika na Uislamu ukaenea mpaka kufikia kule Hind. Katika natija ya jihad aliyoandaa Hajjaj bin Yusuf ni nchi ya Pakistan. Nchi ya Pakistan ni nchi ya Kiislamu, waliofikisha Uislamu kule ni wakati wa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Kwa haya mambo yalitokea tangu wakati wa masahaba wakiwa hai. فلا يشترط في الإمام الذي يتولى أمور المسلمين ويقودهم للجهاد أن يكون صالحا مستقيما 100%. Kwa sio sharti kwa yule kiongozi atakayesimamia jambo la Waislamu na kuwaongoza katika jihad fi sabilillah awe ni mwema amenyooka 100%, 100% akosei, la. Bal walau kana indahu shay'un min al-ma'asi wal mukhalafat ma dama lam yasil ila hadd al-kufr billahi azza wa jalla. Bali hata akiwa yofanya maasi na baadhi ya mikhalafa, maadamu hajafikia kuwa kafiri, ni Muislamu, atatiiwa. Walakin aljuhal almutahammisin la yatahammaluna hadha alkalam. Lakini Sheikh Al-Fauzan asema wajinga, watu wa kutanguliza hamasa, hawawezi kustahimili maneno haya, liannahum juhal, kwa sababu majahil. Ndio vijana wakiamba maneno vipi bwana, utakubalije? Hata akasema Fauzan, kwani Fauzan ni nani? Hamwezi kustahimili maneno haya, sababu ni maneno ya watu wenye akili na elimu. Sheikh asema wasahabatu tahammaluhu wa ata'u ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi dhalika lifiqhihim wa imanihim. Lakini tuona masahaba haya maneno waliweza kuyatahammal na wakamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hivyo, kwa sababu ya ilmu waliokuwa nayo na imani waliokuwa nayo. Wamuona Hajjaji ni fasik, lakini hawakutoka nje ya taa yake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo alivyofundisha. Amma aljuhalu almutahammisun fala yatahammaluna hadha, ama majahil wale watu wa hamasa tu hawezi kustahimili haya, hawawezi bwana. Walmughriduna aidan la yatahammaluna hadha. Almughridun ni watu wanaodhihirisha kuwa wao wataka maslaha kwa watu, kumbe lakini wana mambo wameyaficha katika nyoyo zao. Ni watu wana nia mbaya, sema hivyo. Almughridun ni watu wenye nia mbaya, hawezi kustahimili haya. Fahum unasun qad yakununa laysu bijuhal yaarifuna hadha, ni watu waweza kuwa si wajinga, wajua haya. Lakinnahum mughriduna yuriduna tashtita almuslimin, lakini wana nia mbaya, wataka kusambaratisha Waislamu katika nchi zao. Fayuharridunahum ala wulatihim bisababi anna alwulata yartakibuna ashya'a min alakhta, ukawaona wawatia watu moto na kuwasha ule moto dhidi ya viongozi wao, kwa sababu wasema wale viongozi kuna mambo ya makosa wanaoyafanya, ndio wanavyosema. Wakaweza kuangusha nchi moja baada ya nyingine ya Kiislamu. Na Waislamu maskini haswa awam nas, wakijiliwa kwa jina la dini, basi wako tayari hata kujitoa nafsi zao kwa ajili ya dini, wakidhania wanusuru Uislamu. Angalia nchi ngapi za Kiislamu leo zimeangushwa chini ya kusema kuwa tunataka mabadiliko kwa kuondoa viongozi wao, na nionyeshe moja imefaulu, nionyeshe nchi moja imefaulu. Wote katika nchi zao mpaka sasa faudha, bali maadui ndio wakapata nafasi Ya kuchukua katika kheri zilizoko katika nchi zao. Wallahi ikhwani, nchi za Kiislamu zina kheri nyingi sana. Uje kwenye maadini, uje katika ukulima, uje katika, zina kheri nyingi sana. Na maadui ni mahasidi, waona zile nchi kwa hizi ni nchi zina uwezo mkubwa, zina madini, zina mafuta, zina, lazima hawezi kuwawacha, watatia fitna baina yenu ili wao waweze kuja kuchukua zile tharawat, nyinyi hamna chochote cha kuwafanya. Hivi ni waulize, ingelikuwa Iraq leo iko kama nchi, Suria iko kama vile ilivyokuwa, wewe chora taswira ya mwaka wa zile miaka, ile miaka ya 90, 1990s, ingelikuwa hizi nchi zote hizi ambazo leo zina faudha za Kiislamu, za Waarabu, za Kiislamu hizi, ingelikuwa ni nchi zina utulivu kama vile walivyokuwa na raia wao wawatii viongozi wao, hivi Gaza ingefanywa vile inavyofanywa? Ni muona ingefanywa vile? Wakati nchi zote hizi zina wanajeshi, hata neno kwa kuzungumza ungeliweza kuzungumza. Kisha je, wako wapi nchi za Kiislamu? Unziangusha wewe na maandamano yako. Hii ndio jaza yake. Ule udhaifu ule uliopatikana ni kwa sababu ya watu kama nyinyi wa maandamano ambao hulipwa peni mbili, akaingia akaanza kuharibu nchi baada ya kupewa pesa, kisha zile pesa zile akaja na yeye akabwa risasi ya mguu tu, jaza yake, akaanza kutafuta hospitali, zile zile pesa alizopewa akajitibu mpaka zikesha, na nchi ishaanguka, amani ishakosekana. Faida yake nini? Qala wadhālika liajli tafriqi alkalimati wa id'afi almuslimin. Malengo ni kuwa wale raia wasiwe kitu kimoja, na nchi za Kiislamu Waislamu wadhoofike. Fayajibu alfitnatu lihadhihi alumur walhadharu minha wa adamu alindifa'i biduni fiqhin wa biduni ilmin. Kwa hivyo lazima watu watie akili, wafahamu. Vijana wa Kiislamu lazima wafahamu na watahadhari sana kutojisukuma na hamasa ukajiweka mbele bila ya kusoma dini yako, watu wakawa wakuchezea, wakupeleka kulia na kushoto, kisha utakuja kujuta. Na mfano mzuri wa mwisho leo tunao wa Sudani. Hebu wafikiria wale Sudani, kwani hawakuona Suria, hawakuona Yaman, hawakuona mfano hizi nchi zilizoanguka za Kiislamu, Libya jirani tu. Yani baada ya kuyaona yote haya mnaoyaona, kisha bado na nyinyi mwafanya vile vile walivyofanya wale, sasa mwajuta. Watamani, wallahi watamani kuwa na amani. Haya maneno tunayozungumza sisi sasa, tutaitwa wanafiki, tutaitwa majina tunaoitwa, lakini ile siku amani itakosekana, mtakuja kukumbuka, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah. Mtayakumbuka haya maneno tunayoyasema, mtajua kuwa sisi tulikuwa tuwatakia kheri. Hakuna mtu yoyote anayetulipa kuzungumza maneno haya, tuwatakia kheri. Hakuna kitu, hakuna neema kama neema ya amani, hasa katika wakati huu tunaoishi sisi. Nchi ngapi zimekosa amani? Lakini huwezi kutuelewa sasa hivi, wewe umelewa katika hamasa, maandamano, tutamngoa. Hamngoe. Ukishamngoa sasa, utafute njia ya kuzuia wanajeshi wasije kumnajisi mamako na dadako na mke wako na binti yako. Haya yote yatakufuata, sababu hakuna tena amani. Utakumbuka kuwa kumbe wale walikuwa tutakia kheri, wataka sisi tuhifadhike katika mali zetu na damu zetu na heshima zetu. Alafu nikwambie kitu kimoja, hao viongozi mnaowatoka nje ya taa yao mkawapiga mkawaondoa, wana pesa nyingi wameziweka pengine nchi nyingine, ana akaunti yake ya dola, ya dirham, sio ya nini, ameweka huko, ajichukua yeye na familia yake, hao waruka waenda zao kuishi nchi nyingine. Ha, wewe mlala hoi utakwenda wapi? Ukiangalia nchi ya jirani faudha, fujo, nchi ile fujo, nchi ile fujo, uenda wapi wewe? Wabakia ndani ya nchi yako ukiwa ni refugee, mkimbizi ndani ya nchi yako. Watoka kwenye nyumba yako uenda kulala kwenye mahema. Si upumbavu? Kuna upumbavu kama huu?
Wewe walala vizuri kwenye nyumba yako, wala wafanya shughuli zako, watoka kwenye nyumba yako, badala ya shibe wabadilisha njaa, kisha ndani ya nchi yako waanza kusema bwana, Umoja wa Mataifa tunandaa. Kwambia lima, lima mnandaa, si mlikuwa na shibe, nyinyi mmeshiba mpaka mkapigana. Sasa subirini lini hiyo nchi itakuja kuwa kitu kimoja. Baada ya hapo subirini. Kwa hiyo kabla ya kufikia huko, watu watie akili, wasichezewe na hizi hamasa za kijinga kijinga. Na sisi tuwaambie ni ukweli, hata kama mwauchukia. Mweza kutuita wale wa kule Tanzania wasema waitwa chawa, sisi kwetu waitwa vichuzi. Sema vichuzi. Nyinyi vichuzi nyinyi, tuite utakavyo, lakini twasema hebu tuwateni amani katika nchi hii, watu waendelee na shughuli zao, vijana wasome, watu waishi na utulivu. Hadhi mas'ala adhima. Al'an hasala fiha su'u fahm, wengi katika watu sasa wafahamu vibaya mas'ala haya. Wa hasala fiha tadlilun bisababi aljahli au bisababi alhawa, wengi katika watu wamepotezwa, vijana wamepotezwa wengi kwa sababu ya ujinga au kwa sababu kufuata matamanio. Wa qawluhu barran wa huwa salihun mustaqim, mtu bar, mtu mwema, au fajiran yani fasiqan, walakin lam yasil ila hadd al-kufr, hata kiongozi akiwa mwema au akiwa fasik hajafikia katika hadhi ya ukafiri. لأن المصلحة في طاعته والجهاد معه أرجح من المفسدة في الصبر على فسقه وعلى مخالفته، kwa sababu maslaha ya kumtii yule kiongozi na kupigana jihad pamoja na yeye yana uzito zaidi kuliko yale mabaya ya kumsubiria yule kiongozi katika uovu wake na mikhalafa aliyokuwa nao. Afadhali umsubirie kupatikana maslaha makubwa zaidi kuliko kumtoa katika uongozi ukapatikana shari kubwa zaidi. Wa qawluhu wa salat aljamaa khalfahum jaiza, la shakka anna salat aljamaa khalfa al-a'immat al-fusaq jaiza wa sahiha. Kuswali jamaa chini ya viongozi wetu hata wakiwa ni mafasik, maadamu ni Muislamu yajuzu na swala yako ni sahihi. Maadamu yusalluna fasalli khalfahum, maadamu wale viongozi waswali, wewe swali nyuma yao. Faqad salla as-sahabatu khalfa al-Hajjaj, masahaba waliswali nyuma al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, alikuwa akiwaswalisha, sababu huko nyuma walikuwa viongozi wao ndio maimamu, kiongozi ndiye khatibu wa Ijumaa. Na nyote mwafahamu Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni hafidhul Qur'an, amehifadhi Qur'an, tena ni hafidh mutqin, bali kabla hapo alikuwa ni mwalimu wa Qur'an. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni mwalimu katika halqa za Qur'an, afundisha watoto Qur'an kabla ya kuwa vile alivyokuwa, akitoa khutba za Ijumaa, akiwaswalisha na wakiswali nyuma yake. Wasallu khalfa Ubaidillah ibn Ziyad, wakaswali nyuma Ubaidillah ibn Ziyad. Wasallu khalfa al-umara al-fusaq alladhina yashrabuna al-khamr, bali kuna viongozi maamiri ambao walikuwa wakinywa pombe haswa, julikana yule mlevi, na walikuwa masahaba wakiswali nyuma yao kama alivyoswali Ibn Mas'ud. Wakadhalika khalfa al-Walid ibn Uqba, Al-Walid ibn Uqba alikuwa akiwaswalisha na alikuwa ni fasik, na wakiswali nyuma yake. Sallu khalfahum liajli jam'i al-kalima. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliswali chini ya amiri wake, naye sahaba, na ameelewa salat al-fajr, akawasalisha raka 4, raka fajr si mbili, akaswalisha 4. Alipomaliza akawaangalia akamwambia azidukum. Ibn Mas'ud yuko pale, niwaongeze. Ibn Mas'ud akamtizama, kama si amri ya Mtume wa sallam ya kutii viongozi, huyu angeanza naye, lakini walikuwa wakiswali nyuma yao na yuwaona wazi huyu ni fasik. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo Mtume sallam alivyoelekeza kuangalia maslaha makubwa zaidi, kwa sababu katika kutoka nje ya taa yao ile hasara itakayopatikana ni kubwa zaidi kuliko maslaha. Wa haulai muslimuna tasihu salatu, maadamu ni waislamu sala zao zasihi, wa madamat tasihu salatuhum fatasihu imamatuhum jam'an lilkalima, maadamu sala zao zasihi wakiswali, basi kuswali nyuma yao pia itasihi, Ili kutoleta furqa baina ya Waislamu, wakaswali nyuma yao. Lakini wangapi wanaoelewa haya? Wangapi waelewa haya? Wewe angalia, kuna watu wako Kenya huku, kuna makhurafi wengine wako Kenya huku, kila ukizungumza Saudia bwana, wewe angalia kwako. Kuna mmoja ati yeye pia khurafi, ha? Saudia kwataka kuletwa mambo ya kimagharibi, mambo ya kimagharibi ndio yaletwa Saudia. Sasa sisi tuwaambie ninyi makhurafi, mfano hatutetee mambo ya kimagharibi, lakini tutakuuliza nyinyi, si wakati wa Maulidi ndio mtuwashia taa za Krismasi? Ama mtuwashia taa za Krismasi? Hatuoni barabarani taa za Krismasi? Ule si mambo ya makafiri yale nyinyi mwaleta hapa. Halafu si nyinyi mwasherehekea Muharram tarehe 1 mwasema New Year. Sina wale pia washerehekea New Year. Sasa hivi kwenye Disemba sasa hii ikiisha tarehe 1 Januari wao watasherehekea. Na nyinyi si pia mwasherehekea New Year mkaileta katika Uislamu. Haya si mambo ya kimagharibi. Nyinyi mwaruhusu watu kufanya birthday, muona kweli jambo la sawa. Haya si mambo ya kimagharibi. Sasa wewe ndani ya nyumba yako mwanzo umejawa na mambo ya kimagharibi, na dini yako unaoifuata isiyokuwa ile dini aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam imejaa mambo ya kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Namna mnavyocheza katika maulidi si mambo ya Kiyahudi na Kinasara. Alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan, wakafanya dini mambo ya kipuzi na mchezo, si mambo ya kikafiri haya mkaingiza. Kucheza zamuni si asili yake ni watu wa Samiri, watu wa Samiri kule nyuma, nyi hamyafanyi nyinyi. Sasa mwanzo mtu yajiangalia mwenyewe, ukimnyoshea mwenzako kidole kimoja kuna vitatu vinne vya kuelekea wewe. Mwanzo jitizame wewe. Yuko Mombasa mtu atia hamasa watu wa Mombasa dhidi ya Saudia, tufanyeje sisi? Tufanyeje sisi? Wakati kuna mangapi ambayo wewe wayafanya yanayofanana na Mayahudi na Manasara. Alafu uulize swali la mwisho inamalizia, maana tumezungumza sana. Si Al-Jufri ndio aliyosema ana uhibbu al-yahud? Ama hamkumsikia akisema hivyo? Sasa kumbe nyinyi mashehe zenu wawapenda Mayahudi. Mna wasiwasi gani watu wakijifananisha na Mayahudi kama huwa kweli, wakati nyinyi mwawapenda au Mayahudi? Mwasema wenyewe mwawapenda. Na hii clip iko wazi ya Al-Jufri wazungumza maneno, hakuna mtu hajui kwa wasema hivyo. Sasa tuwaelewe vipi? Tuwaelewa kumbe kwa sababu ile nchi ya Saudia haitaki ukhurafi. Umeelewa? Haitaki ukhurafi. Hawezi kupiga matari Masjid Nabawi, ndo shida. Lakini wallahi hata makhurafi wa kwetu hapa akipewa tari moja kubwa kama ile sahani ya biriani wanaoitandika ile, akaambiwa Madina hapigeni matari. Sasa hivi Saudia itaisha. Kwa malengo yao ni ile tauhidi sitangazwe kule, ni ile sunna isienee kule. Haya ndio malengo yao, hakuna kitu kingine. Na hautamkuta khurafi yoyote wala mshia isipokuwa iwe ichukia sana ile nchi. Sasa ikiwa hawa ndio wanaoangaliwa, wazungumza viongozi wa nchi zao, hawa viongozi wa nchi yetu watafanywa nini? Watakapokosea watafanywa nini? Nimezungumza sana, tusheleze insha Allah. Tafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.